Wakauliza, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu zake si wako hapa? Unakumbuka ule mstari toka Injili ya Marko, si ndio? Wakasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu? Ndo ikawa ujumbe wangu huko hapo. Kwa hiyo wakamuita Yesu seremala. Kwa hiyo lile banzi likifika kwa fundi seremala, seremala ana uwezo wa kulibadilisha lile banzi likapanda thamani, likatengeneza vitu ambavyo vina bei kubwa kuliko vitu vya mbao. For example, wangapi nyumbani kwao wana sofa? Una sofa? Umewahi kufunua kuangalia mle ndani wametengenezea nini? Kwa taarifa yako, mule ndani sofa nyingi ni mabanzi, rejected wood. Yani ni ule ubao uliokataliwa. Lakini ulipofika kwa seremala wakauchonga vizuri, wakatengeneza sofa, wakafunika na magodoro. Umenunua 50,000 ya Kenya, 45,000 ya Kenya, elfu ngapi? Kitu kimetengenezwa kwa rejected. Kwa sababu ilipofika kwa seremala akaupandisha thamani, akatengeneza kitu cha gharama. Kwa somo letu, application yetu ilikuwa na sisi wengine, usituone leo tupo kanisani. Maisha yetu ya nyuma tulikuwa mabanzi, tulikuwa mbao zilizokataliwa, tulikuwa rejected. Hebu mwangalie jirani yako unayemuona leo. Yawezekana lilikuwa banzi, ilikuwa ubao uliokataliwa. Wengine walikuwa walevi wa kutupwa, wengine malaya wa kutupwa, wengine wezi wa kutupwa, lakini walipokutana na Yesu seremala akatuchonga, akatutengeneza. Leo tuko nyumbani mwa Bwana tunasema Bwana asifiwe. Leo tupo nyumbani mwa Bwana tunaimba. Leo tuko nyumbani mwa Bwana ni watumishi. Leo tuko nyumbani mwa Bwana tunaitwa wapendwa, tunaitwa watu waliookoka, wamesafishwa, wametakaswa. Lakini tulikotokea tulikuwa tunatisha. Si unamwona jirani yako anavyong'aa? Unamwona anavyong'aa? Mwangalie jirani, hii ni kazi ya seremala. Amekuchonga. Na tukasema hawa watu walipomwambia Yesu ni fundi seremala, wao walifikiri wanamlet down. Unajua kuna wakati mtu anafikiri anakuinsult, lakini kumbe yale maneno anayokuinsult ndio yanayokulift kwenda viwango vingine. Ndio maana usimchukie kila mtu. Kuna maadui wengine Mungu anawaleta ili kukuinua wewe. Kuna maadui wengine Mungu anawaleta ili kukuleta viwango vingine. Bishop alikuwa ananisimulia mahali alipoanzia wakati namuuliza huduma yake, jinsi alivyosota, alivyokuwa anahubiri huko anakataliwa hasi na nini, akanionyesha hata mahali alipokuwa anapatamani. Lakini mimi napaangalia pale, ukipima kile na hapa, hapa ni pakubwa zaidi. Kwa hiyo Mungu alitaka apate sehemu kubwa zaidi kuliko ile ndogo, lakini wakati wanamfukuza alichukia, ila wanakomfukuzia hakujua. Amen. Kwa hiyo wakati mwingine halafu huwezi kujua, yawezekana Mungu aliona atangulie kupata hapa, hata pale patakuwa pa kwake. Yaani Mungu ni wa ajabu. Yaani mimi mpaka nimeenda chuoni, walionisaidia kusoma ni maadui. Ndio walionisaidia. Ninahubiri Injili, wakaenda kushtaki kwa wamisheni. Na mnajua makanisa yetu mwanzoni yalikuwa yanashikwa na wamisheni, wazungu kutoka nje. Wakasema mission huyu Daniel akihubiri watu wanabadilika, wanakuwa wa Kipentekosti, wanaanza kunena kwa lugha, si wanaanza sasa huyu anaharibu kanisa, si na nini, mahubiri yake hayako sawa. Wamisheni wakasema no, hatuwezi kumjaji bila kumsikiliza. Wakasikia na mkutano mahali, wakasema tutaenda huko huko. Halafu siku ile, unajua leo naweka utangulizi, somo tunalianza kesho. Yaani leo msiseme mbona naongea vitu, naweka utangulizi kwa sababu siku zote mahali ambapo ni mara ya kwanza, siku ya kwanza hawakusikilizi. Siku ya kwanza wanafanya kazi ya kukugrade na kukujaji na kukupima.
Kwamba huyu bado hajamfikia bishop wetu, hajafanana na Kwa sababu leo mnafanya kazi ya kunigrade na mimi sianzi somo. Somo nalianza kesho. Leo naweka utangulizi. Kwa sababu mnapo ni grade grade na mimi na wa grade grade. Kwa hiyo leo tunapimana, kila mmoja na msoma mwenzake. Amen. Kwa hiyo siku ile tukawa na ule mkutano, wale wazungu wakaja, na bahati mbaya sana, vichwa vyangu kama nilivyokuambia ni vigumu. Siku ile nilikuwa na kichwa kinasema uzuri wa Yuda. Uzuri wa Yuda Iskarioti. Mpaka hapo wale wazungu wakasema kuna haja tuendelee kumsikiliza. Wakasema kosa la kwanza uzuri wa Yuda. Wakasema ngoja angalau tuandike makosa matatu manne ili tuweze kunani. Kwa nikaanza kumueleza Yuda wa Biblia. Unajua kuna Yuda wawili. Kuna Yuda wa mapokeo, kuna Yuda wa Biblia. Hasa mimi siku ile nilimhubiri Yuda Iskarioti wa Biblia. Unajua wengi mna Yuda wa mapokeo. Mna Yuda mliyesikia wakimwimba kwenye nyimbo, wakimhubiri kwenye mahubiri, lakini hujawahi kukaa kumsoma Yuda wa Biblia. Nikasema leo nataka nihubiri uzuri wa Yuda. Mkutano wote wakahamaki. Yuda. Yuda na uzuri gani? Nikaanza kumuelezea Yuda mpaka nachaguliwa kuwa mtunza hazina. Nikawaambia siku zote kundi lolote mtunza hazina ni moyo wa kundi, moyo wa kanisa. Nikaeleza mpaka nilipofikia hatua ya kumweleza mpaka kilichomponza Yuda kwenda kupokea vile vipande 30. Kwamba Yuda alikuwa mwanadamu wa kawaida. Sisi Tanzania tunasema wajasiriamali. Sijajua huku mnaoita wale watu watafutaji wa hela. Yuko tayari kufanya kazi yote. Ikiwezekana hata kuzibua toilet madam tu apate hela. Ikiwezekana hata ukisema ni beba atakubeba madam umempanga kumpa hela. Yaani wale watafutaji ambao hawachagui kazi za kufanya madam sitamuingizia kipato, yeye yuko tayari. Mnawahitaji huku? Kwa hiyo ndio hao